La pili, nimewasisitiza mtoke mkapige kura. Mipango ya kudanganyana tusitoke, unajua inaweza kutokea fujo. Hamna fujo hapa. Kwanza mimi simuoni atakayeandamana. Mimi simuoni Sheikh. Simuoni. Jana tu nasikia kuna askari walipita wanatroti tu barabarani. Kila mtu akarudi ndani. Sasa kutroti tu, je ikipigwa moja? Mswalieni Mtume. Kutroti tu. Wale siku hizi unaona wanapita tu, au ndege inaweza ikarushwa. Jamani, wanafanya tu mazoezi hao. Hawajaingia kazini. Na mimi naiomba serikali, yoyote atakayeleta vurugu adhibitiwe. Sisi tunataka amani Sheikh. Sisi raha yetu tunakula raha, tunakula chakula cha mchana, chakula cha jioni. Mtu hata akiwa maskini, Sheikh Saadi amesema muda mrefu, wa rizqan jazilan wasi'an mutaradima wa amnan wa imanan min ashaubi salima bima'rufi kal ma'rufi zidna murahima wa barik lana fi zarri wa dar'i daima wa nim lana ushban nabati wa marhahu. Ya Allah, ya Latifu Rabbi, farij alaina ya Allah. Wa rizqan jazilan wasi'an mutaradima. Mungu nipe hela nyingi zisizokuwa na mfano, lakini hela hazitoshi ya Rabbi. Wa amnan wa imana. Hela kama hamna amani hakuna hela. Asante Sheikh. Oh, mantuza wa Mungu akulipe khair. Hela kama huna amani hamna maana. Mimi nawajua matajiri kwenye nchi za Burundi na Rwanda walibaki hawana hata mia. Mswaleni Mtume. Nawajua matajiri walibaki hawana hata mia. Mtu anapigwa anakimbia yeye na mwanae. Oh, asante bwana.
Sasa haina haja kwenda kwa Sheikh Naso. Sheikh Naso kaja kakuletea hapa.
Allahu Akbar, asante, nashukuru. Watu wamekimbia. Mtu anaacha na bilioni 7, bilioni 7, anaiona nyumba yake inateketea. Na watu wanafanya kwa kusudi. Kama hivi tunavyoishi tunachukiana, watu wanachukiana hapa, anasubiri tu kinuke. Anaanza na nyumba yako. Anaanza na nyumba yako, anaanza na watoto wako. Tumewaona kule tunaambiwa mtu aliacha mke, aliacha mtoto akapitia paka. Yaani pu imetoka akakimbia na mchukua mwanae, kumbe kamchukua paka. Na yule paka ona kufa kulivyo kubaya. Na yule paka akatulia mgongoni. Mpaka wanafika Rumonge ndio paka anasema nyau, mtoto kisha baki. Naita utani kwenye amani bwana. Kwa hiyo mimi nimalize na kuwanasihi sana kwamba sisi kama Watanzania tusikubali kuvunjiwa amani ya nchi yetu. Na nawapongeza mashehe wa wilaya zote. Nawapongeza mashehe wa kata zote. Nawapongeza maimamu wote. Jana mmeonyesha jambo kubwa. Misikiti yote imezungumzia amani. Sasa nyie vijana wetu, atakayekiuka haya tuliowashauri, asante bwana. Atakayekeuka tuliowashauri, huyo atakuwa la kwake. Na nimefurahi, nimemsikia mama mmoja anasema mtoto wake akenda akavunjwa mguu, asije akamfuate tete akamtetea au akamtoe polisi. Na wewe umesema amka nenda kapige kura. Na hata jeshi la polisi na vyombo hivi nimewaomba mimi. Nimewaomba kama shehe wenu, sinawawakilisheni, nimewaambia wasiweke yale maji washa barabarani watu waone mitutu. Ile ni siku ya raha na furaha. Tunaenda kuchagua kiongozi wetu. Ila ikitokea shida watoke. Kwa sababu kuna mtu mwingine ni dhaifu alqalbi, moyo wake dhaifu. Hapa tulipo kuna mtu kwa mwenyekiti wa mtaa anaogopa kwenda. Kuna mtu ni haki yake lakini kwenda kituo cha polisi anaogopa kwenda. Sio mchezo kwenda kumuona mtawala. Sasa je, akiona gari imepambwa bendera nyekundu inaenda tori tori, atatoka kwenda kupiga kura huyo? Kuna mtu atabaki ndani. Sasa tunataka Watanzania hawa wabaki salama na watoke kwenda kupiga kura. Na ukishamaliza kupiga kura, rudi nyumbani, endelea na shughuli zako. Jana nimeona rais kaitangaza rasmi tarehe 29 ni siku ya mapumziko. Kaitangaza rasmi. Kwa hiyo pumzika, nenda shamba ukishapiga kura yako. Usifanye vurugu, usifanye maandamano. Lakini unapofika kwenye kituo cha kura, kagua. Fikiri. Usikurupuke kuchagua. Chagua kwa busara, kwa hekima. Nani anaweza kutuachia hii amani iendelee?